Ni mwaka 2024, ni siku nyingine ya kwenda kushuhudia mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni wenyeji Young Africans ambao wanakabilisha Mamelodi Sundowns kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ni hapa hapa ambapo wekundu wa Msimbazi jana waliweza kufungwa dhidi ya National Al. Leo ni siku nyingine, taifa likaenda kushuhudia mchezo mwingine wa ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns. Mimi ni Imelda kwa binti Foni kwa hapa Connection Online Media, tayari tumeshafika hapa na wananchi kama unavyotazama wanatoka kila mahali, kila pande wakiwa wanasogea katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Sasa hivi ni saa 10, lakini mageti yote yameshafunguliwa, wananchi wanaingia ndani ya uwanja, wanatoka mikoa mbalimbali, wanatoka ndani ya jiji la Dar es Salaam. Kikubwa wanakuja kushuhudia mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kama unavyotazama mtazamaji wa Connection Online, kama unavyotazama ni mamia kwa maelfu ya wananchi wanasogea katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Popote pale ulipo unaweza ukafanya hima kuja kuwahi kushuhudia. Yes, muda dai imeitika. Mambo umewahi kumwona mapema, tatu hajafungua.
Umeona poa poa, habari vipi? Yaani sana tunatakiwa tuwahi ili mradi tuje kuwakilisha wananchi. Si unajua? Leo ni siku ya Muda Day.
Kwa hiyo wananchi leo mnahakikisha mioyo ya Tanzania iliyokunjika kwa siku ya jana inakuwa vizuri
Yaani leo tunachokifanya sisi tunaenda kuwafundisha wale ndugu zetu, tunaenda kuwafundisha jinsi gani ya kucheza hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
ya ligi ya mabingwa tena.
Sio mwaka jana tuliwafundisha jinsi ya kucheza robo finali ya shirikisho, tukawafundisha hadi kucheza finali. Sasa msimu huu tumekuja kwa ajili ya kuwafundisha jinsi ya kucheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Asante.
Hawa Masandawena leo watatujua sema.
Eneo hili mashabiki ni wengi, mashabiki wamepanga mistari, mageti yote mawili ya Benjamin William Mkapa yamefunguliwa na watu wamefurika kila pembe ya Dar es Salaam na nje ya mkoa wa Dar es Salaam, watu wamezidi kujitokeza. Nipo na mashabiki wa Young Africans hapa na wadau wa michezo, tutazungumza nao kuelekea katika mchezo wa jioni ya leo. Kipi ni kipi ambacho wanakiona? Mimi ni Imelda kwa binti kwa tuanze kuzungumza hapa. Nianze na yupi? Mambo mzangu, heshima.
Safi mzima.
Mbona wewe ndio umepoa sana?
Naangalia ustaarabu na uchovu kwa sababu mimi natoka Zanzibar.
Umetoka Zanzibar.
Nimetoka Zanzibar kabisa.
Wewe ndio umeenda kuja na simu ya Faisal ya Mudathir.
Labda athiri haya. Nimepigiwa nikapokea.
Umepigia.
Nimepigiwa nikapokea. Nikaambiwa tukutane kwa Mkapa. Kwa hiyo nimekuja kwa Mkapa hapa kuja kuangalia kikosi changu ili kuiondosha nchi aibu. Jana tumepata aibu. Kwa hiyo leo tumekuja tukaangalia kikosi chetu na imani Mungu akipenda basi tutampiga mtu leo hapa.
Kwa nini umepata nguvu ya kuipokea simu ya Mudathir? Ni aina ya kikosi chenu kwa ukilinganisha na mchezo wa leo, au ni hali ya upambanaji wa kikosi chenu ambacho kinaonekana kama kikosi ambacho kinapambana?
Cha kwanza hamasa. Mchezaji wetu katika hamasa, hamasa ikaingia. La pili katika kikosi changu, hata msimu uliopita tumefika finali katika kombe la shirikisho na kile kikosi bado kiko kile kile, isipokuwa imefanyika maboresho tu. Kwa hiyo na imani na kikosi changu mimi kwa chochote tutakifanya. Mamelodi ni timu kubwa kwa Afrika, lakini na sisi tunataka tuonyeshe dunia kwa Dar es Salaam Young African ni timu ambayo tunataka izungumzwe dunia nzima. Kwa hiyo na imani na kikosi changu mimi, ndio maana nikaja nikafunga safari kutoka Zanzibar nikaja hapa.
Nani atapiga simu ya kwanza leo?
Kama kawaida nafikiria Mudathir anaweza kupiga simu yeye mwenyewe.
Akapiga simu. Hauna mpendelea ujiko kwa sababu kwa kutoa Zanzibar.
Ukimwangalia Mudathir sasa hivi kwa sisi kwa Zanzibar tunamuita dakika za jioni, lakini yeye ndio maana hatakuwa dakika za jioni, atabadilisha msemo na kufanya kusema tuseme dakika za mwanzo.
Dakika 90 tutazungumza zaidi kama Mudathir amekupigia simu ya leo na umekuja hapa imelipa.
Basi anaweza akanipiga simu aina mbili. Kama hakunipiga simu ya kupata bao, basi atanipiga simu ya assist. Basi aidha atanipiga simu ya bao au atanipiga simu ya assist.
Shukrani sana.
Okay, asante.
Niko na kaka mwingine jana alionekana na muonekano huu huu, lakini alikuwa amevaa jezi wekundu wa Msimbazi. Niko naye hapa nazungumza naye. Kaka, mambo tena.
Fresh kaka.
Mbona muonekano huu watu wanashindwa kukuelewa, ni uzalendo ama kuna namna nyingine?
Moja ya kwanza kusema ni uzalendo, ila ukija kimpira mimi ni mshabiki wa Yanga kindakindaki.
Kwa hiyo jana ilikuwa ni nini?
Jana nilikuja kuwapokea watani wangu kuwapa support ya
Tuambie leo, jana imeshindikana, furaha imekosekana, tuambie wananchi leo hii mnasuuza mioyo ya Watanzania ambayo imejikunja.
Ya, uwezekano upo na upo 100% na uhakika huo lazima mioyo yetu ikunjuke vizuri, hata watani wetu lazima tuwaumize roho.
Mnasasa tena kuwaumiza watani mioyo?
Unaambiwa adui yako mjulie njaa, ukimjulia shida anakuua dadangu.
Kama nyuma yangu namna ambavyo pande zote wananchi unakimbia kuingia ndani ya uwanja ili kuweza kuwahi yale ambayo yanajiri. Mimi ni Imelda 424, fuatana nasi na utazame kile ambacho kinajiri uwanjani hapa.